Mkoa Makonda tumemtaka naye pia aje hapa. Mkoa Makonda anatajwa sana kwa sababu Makonda anasikiliza wanyonge sana na watu wenye tabu. Makonda anawasikiliza. Sababu ni mtu ambaye ni mtekelezaji wa mara moja.
Mto. Serikali kama anajali watu wao, aje afungue hii mto, hii maji yasionekane tena, maanake anatuhamisha na hatutaki tufe kama hana.
Serikali wanaingia, tusubiri pembeni pale, akati na mimi kiongozi wenu, tena ni kiongozi wa serikali, waombe tuingie pembeni, tusubiri tufungue barabara, wanusuru watu wengine ambao wana shida zingine mbalimbali, wanusuru Watanzania wenzetu wasije wakapata shida. Tuingie pembeni, hii message imeshafika. Leo wanalala
Mkoa Makonda tumemtaka naye pia aje hapa. Mkoa Makonda anatajwa sana kwa sababu Makonda anasikiliza wanyonge sana na watu wenye tabu. Makonda anawasikiliza. Sababu ni mtu ambaye ni mtekelezaji wa mara moja.
Mto. Serikali kama anajali watu wao, aje afungue hii mto, hii maji yasionekane tena, maanake anatuhamisha na hatutaki tufe kama hana.
Serikali wanaingia, tusubiri pembeni pale, akati na mimi kiongozi wenu, tena ni kiongozi wa serikali, waombe tuingie pembeni, tusubiri tufungue barabara, wanusuru watu wengine ambao wana shida zingine mbalimbali, wanusuru Watanzania wenzetu wasije wakapata shida. Tuingie pembeni, hii message imeshafika. Leo wanalala
Siku
Ndugu mtazamaji, hao ni wananchi kutoka katika mkoa wa Manyara, mpakani mwa Manyara, na wananchi hawa wametoka katika kata mbalimbali. Zipo kata tatu. Kata ya kwanza ni kata ya Naisinyai, na kata ya pili kata ya Majengo, na ya tatu ni kata ya Kiha. Wananchi hawa wameleta kero zao kwa viongozi ya kwamba wamechoka kwa maana wameshindwa kufanya kilimo. Maji yanaingilia katika mashamba yao, maji yametengeneza mabwawa, maji yanatoka katika mabwawa huko Arusha na kuelekea huko na kufanya kuwepo kwa janga la njaa. Watu wameshindwa kulima, maji yametuama kwenye mashamba. Kwa hiyo wananchi hao wanalalamika na kuitaka serikali kuja kutatua swala hilo. Wametaka viongozi watatu ambao ni wakuu wa mikoa watatu. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro wamemtaka ambaye ni Mheshimiwa Nurdin, na wakamtaka mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye sasa wanamhitaji zaidi na zaidi ambaye ni Mheshimiwa Paul Makonda, wanamhitaji sana katika kutatua swala hili, na wakamtaka mkuu wa mkoa wa Manyara ambaye anaitwa Singida. Wakuu wa mikoa hao wanahitajika ili kuweza kutatua swala hili, na wananchi hao wamefunga barabara kabisa mpaka wawaone wakuu wa mikoa, lakini wamesisitiza zaidi ya kwamba wanataka kumwona mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda afike hapo, na wamesema Paul Makonda ndiye mkuu wa mkoa au ndiye mtu anayeweza kutatua shida yao kwa uharaka zaidi. Naam, mimi na wewe ndugu mtazamaji hatujui kwa nini wanamhitaji sana Mheshimiwa Paul Makonda na wananchi hao wanapatikana katika mkoa wa Manyara, na kwa nini wanamhitaji huyu Mheshimiwa Paul Makonda kutoka katika mkoa wa Arusha. Hiyo ni ndani ya box, mimi na wewe hatujui.
Kwa majina naitwa Petro Timoteo Laiza, mkazi wa Naisinyai, kijiji cha Naisinyai. Kilio chetu kikubwa sana hapa ni madhara makubwa yanayoletwa na mafuriko. Mito mitatu imeelekezwa katika vijiji vyetu, Naisinyai, Majengo na Kaloleni imeelekezwa. Sasa kwa hiyo sasa tunakosa mashamba, hatulimi tena kwa sababu ya mafuriko makubwa ambayo yametokea. Tuna miaka 5 hatupati mazao. Sasa baa la njaa limetokea huku kwenye vijiji vyetu. Na mwaka huu kuna hatari tena ya watu kuchukuliwa na maji kwa sababu maji yameelekezwa kwenye makazi ya watu, kutoka kwenye mashamba yakaelekezwa kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo tunataka sasa tutengenezewe, tupanuliwe hii mto inaoleta maji kutoka huko Arusha, na hii lami itengenezwe daraja la kupitisha maji mengi ili kusudi tuweze kulima tena na watu wetu wasichukuliwe tena maji. Majani haya ni ishara tu ya kwamba ni maandamano ya amani.
Si maandamano ya vurugu, ni maandamano ya amani. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba tusaidiwe.
Mkuu wa wilaya anasema anakuja, lakini bado mmegoma kutoka barabarani. Tafsiri yake ni kwamba
Tafsiri yake ni kwamba kwa sababu jambo hili tumeongea ndani ya miaka 5 halijafanyiwa kazi. Sasa leo tunataka tumuone sura zao na watusikilize, wasikilize vilio vyetu. Tunataka viongozi watatu, wakuu wa mikoa, Makonda mkuu wa mkoa Arusha, Sendiga mkuu wa mkoa Manyara, lakini Nurdin Babu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, waje watusikilize.
Waje hapa. Tulishadanganywa zaidi ya miaka hizo 5. Wanatembelea hapa mpaka na injinia nafikiri wa wilaya Simanjiro alishakuja kufanya tathmini ya gharama ya huo mto, kwa sababu mto ulikuwa umekosa, ulikuwa flat. Kwa hiyo baada ya maji kuja inakosa njia. Na sasa hiyo maji inaongezeka zaidi ya mara 4 tena. Kwa hiyo nataka wao wakuu wa mikoa waje hapa tusikilizwe, alafu na watuambie watafanya nini.
Sasa wasipokuja mnakaa mpaka lini?
Mpaka kesho. Mpaka waje.
Mpaka watakapo.
Mpaka hata kama yuko Ulaya waje.
Lakini kitu kingine, baada ya masaa matatu hivi aliweza kuingia mkuu wa wilaya ya Arumeru ambaye anafahamika kwa jina la Mkaripa. Aliweza kuingia na kusikiliza kero zao na kuwataka wananchi watulie.
Tafsiri yake ni nini? Tutachukua watakwendaje hawa watu wengine? Watakwenda kwa uwakilishi viongozi, sio? Mtaingia kwenye magari ya makamanda. Tunakubaliana? Ndio. Alafu tukitoka kule wanaweza kukata hapa kati, watakata. Wanaweza kutusubiri hapa kwa maana ya huku wasubiri. Lakini niwaombe, swala hili tulimalize, wenzetu wapite waendelee na kazi zao, kwa sababu wapo wajawazito, wapo wagonjwa. Tuingie kwenye utekelezaji, tuachane na maneno maneno. Na mimi jambo naokuambia, mimi naamini kwenye jambo hili sisi wakuu wa wilaya watatu ndio tutakuwa wakuu wa wilaya wa mwisho kwenye jambo hili, kwa sababu kwa umri wetu, maana wakuu wa wilaya wote vijana, Bomboko wa Hai kijana kama mimi, Lulandala wa Simanjiro ni kijana kama, ni lazima tuchukue hatua za dhati kuhakikisha hilo tatizo tunafanyaje? Tunalitatua na liwe mwisho. Na serikali fedha hii zinayo, tutajua namna gani tunaipata, tutajua namna gani kupunguza tatizo mpaka kumaliza kwa sababu kwenye bajeti unasema tunaweza tukaliondoa tatizo kwa kiasi hiki, lakini kwa maana ya maendeleo ya nchi ni kuliondoa kabisa. Ndio maana mwanzo nilisema na yaweza mambo yote katika yeye nitiaye.
Labda tu na mimi niongeze Mheshimiwa DC.
Sawa, ndio
Labda na mimi nikupongeza na nikushukuru kwa nafasi hii ambayo umesikia wananchi wana haza hii alafu umefika kwa shukuru tu, lakini niseme tu ili tuliangalie, kwa sababu jamii hii sio wababaishaji katika utaratibu wote.
ndio, ili liishe. Najua
Sasa wakishafika kiwango hichi cha kuingia barabarani wamechoka.
wamechoka mwisho.
Miaka 5 watu hawajawahi kula. Hakuna kitu kibaya kama njaa. Inaweza kusababisha watu kutokuwa na nidhamu. Leo sisi tunajaribu kutoa tamko kama viongozi wao wanatukataa mpaka sisi kutokana na njaa. Ili eneo likitibiwa tayari watu wameshatibiwa, na ninajua serikali ni sikivu, itusaidie hili, na ninajua DC wangu mimi tumeshafanya utaratibu huo kama alivyokuwa anaeleza alikuja kwenye kikao, yote ile tumeyaongea.
Ndio, na alikuja kwenye kikao, alifanya mkutano DC wa Simanjiro.
Lakini unajua mtu ukishaambiwa hata bado chakula bado tusubiri kiive kiive, inaweza njaa inasumbua sana. Kwa hiyo tunapoangalia tunaelekea kwenye mazika, tunalala tena mwaka wa 6 na njaa. Sasa watu mpaka wakasema sasa, ndugu zangu, ngoja na nyie mpate taarifa kwa na sisi tukoje, kwa sababu saa nyingine mkiwa huko kwenye viyoyozi hamwezi mkatoboa kwenye.
Ndio maana nilisema tusitumie nini?
Na hiyo nataka nikuombe tu.
Tulisema tusitumie nini? Itumike busara.
Sasa naomba hii busara itumike. Tufanye, na bahati nzuri umetupa option ya kwenda kuanza mto kule ukajionea.
Kabisa.
Kwa hiyo utakuwa una ujumbe wa kuwaeleza madisi kesho tutakapokuwa tumekaa ili
Na watakuja kesho tukimaliza kikao, na wao lazima waonje joto ya jiwe ya kufanyaje? Ya kutembea.
ya kutembea.
Sio wanalala tu.
Kwa hiyo mimi nasema nampongeza Mheshimiwa Rais kwa uteuzi wake ambaye amewateua vijana makini ambayo tunaweza tukatembea nao zile hatua za Kimasai. Sababu sisi tunatembea, ukiambiwa kilomita 20 unaambiwa ni hapa.
Ni hapa.
Kwa hiyo hapa tutakutembeza sio chini ya kilomita 15 kuja hapa.
Haina shida.
Kwa hiyo maamuzi ya DC tuyaheshimu ni maamuzi ya serikali ili tuende, kwa sababu mmeona serikali yenu ni sikivu, hamna mtu aliyosukumwa, wamesikiliza shida yenu, mmeshasikilizwa. Asante Mheshimiwa DC.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, twende hapa chini, magari ya pande yanavyokuja tunaunganisha, sio? Tusogee hapo chini. Askari, ruhusu magari sasa.